Sisi tutakwenda kuambia kwamba sisi tuko na wao bega kwa bega. Lazima tupambane, tushikamane, tuhakikishe mwaka huu unaoanza ligi ya 26-27 lazima tuwe mabingwa kwa njia yoyote ile. Kwa njia yoyote ile lazima Simba tuwe bingwa. Haiwezekani Yanga wawe mabingwa uwe mwaka wa sita. Ni udhalili wa hali ya juu, na kwa sababu wenzetu wana ushikamano, sisi hatuna. Lakini naamini tukishikamana, tukiondoa tofauti zetu, basi kila kitu kitaenda vizuri. Kwa kila aliyemkosea mwenzie, kuanzia sasa hivi tupa uchafu nyuma, fungua ukurasa mpya mbele, tusonge mbele. Simba!
E bwana, milio imeanza kuwa mingi kweli kweli, vikao vimeanza kuwa vingi kweli kweli. Ukiwauliza vinahusu nini, wanajadili Young Africans. Shida ni nini? Shida ni Yanga. Sasa maswali mengi najiuliza. Kumbe wao walitishia kutoa haja ndogo wakati wana haja kubwa. Hii ni hatari kweli kweli hii.
Hiyo imekaa vibaya sana hiyo.
Imekaa vibaya hii. Wewe unatishia kumbamba wakati una muharo, utaharibu hali ya hewa bwana.
Utaharibu dunia.
Unatishia kumbamba wakati una muharo, utaharibu hali ya hewa bwana. Usifanye hivyo bwana. Wewe umetishia kumbamba, watu wakakuonyesha kwamba sisi hatutishiwi kumbamba. Sasa watu wanakuonyesha vikao kila kona.
Vilio.
Vilio kila kona.
Vikao kao.
Mnalia.
Hadi saa 9 za usiku.
Mnazungumza. Bwana, ngoja tusikie kwanza milio ilivyoanza kuwa mingi, alafu turejea tena hapo kwa ajili ya taarifa. Kwanza Steven Mapunda Garincha, uko vizuri kakangu?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Yani mimi niko vizuri.
Kadege Chauya, afya yako ni njema. Na wewe mzee wangu?
Niko mshukuru Mungu, niko sawa sawa.
Milio umeisikia?
Bwana we.
Hebu ngoja tusikie milio, tutarejea.
Sisi tutakwenda kuambia kwamba sisi tuko na wao bega kwa bega. Lazima tupambane, tushikamane, tuhakikishe mwaka huu unaoanza ligi ya 26-27 lazima tuwe mabingwa kwa njia yoyote ile. Kwa njia yoyote ile lazima Simba tuwe bingwa. Haiwezekani Yanga wawe mabingwa uwe mwaka wa sita. Ni udhalili wa hali ya juu, na kwa sababu wenzetu wana ushikamano, sisi hatuna. Lakini naamini tukishikamana, tukiondoa tofauti zetu, basi kila kitu kitaenda vizuri. Kwa kila aliyemkosea mwenzie, kuanzia sasa hivi tupa uchafu nyuma, fungua ukurasa mpya mbele, tusonge mbele. Simba! Simba! Simba!
Bwana, milio kila kona, ndio hivyo ambavyo naendelea kusikia. Mlikwenda wenyewe pale kutishia kumbamba wakati mnaara. Sasa hivi mnatoa milio ya nini? Bwana, vikao vimekuwa vingi kweli kweli. Lakini wote wanajadili Young Africans. Hapa nimepata somo kwamba Young Africans ni big content. Hii ni fact, sio unafiki.
Kabisa.
Yaani Young Africans wakipatia content, wakikosea content.
Yeah. Ni kweli.
Yanga hawako Kagame kule. Tazama namna ambavyo watu hawaelewi kama Kagame inaendelea. Ndio ukweli huu.
Yeah, ni kweli.
Wanipata uzuri eh?
Kweli kabisa.
Unanipata uzuri eh?
Kweli.
Mimi hebu nikwambie Steven Mapunda ni kwa namna gani Young Africans imekuwa soko lenye bidhaa adimu kweli kweli kwenye football ya nchi hii.
Of course, ni kitu ambacho hakipingiki unapokuja kuzungumzia timu ambayo imeweza kujitanabaisha na kuwa biashara katika kila ambacho anakifanya, hutosita kuhitaji Young Africans, kwa sababu ukiangalia hata CECAFA ambayo inaendelea, Kagame Cup pale nchini Rwanda, ni mechi ambazo zimekuwa hazina mvuto mkubwa sana na wala huwezi kuona kitu kikizungumzwa sana. Ukiangalia tu kwa matokeo ambao waliweza kuyapata Simba ya kuto kupata goli katika mchezo wao wa kwanza, kama ingekuwa ni Young Africans basi ingekuwa ni story moja kubwa sana kwamba hawajaweza kupata goli, Yanga imeshuka, Yanga 1-2, Yanga vile.
Ndio.
Lakini kwa kuwa imetokea kwa mtu ambaye sio Young Africans, huwezi kusikia story ikawa kubwa zaidi.
Yes.
Na pia ukiangalia hata katika michuano ambayo Young Africans kipindi cha pre-season amekuwa akienda kushiriki,
Akienda hata liwe bonanza watu namna hii, watu wanatolea macho.
watu wanakuwa wengi. Watu wanajaa.
Bwana, safari hii Kagame imepoa. Kagame watu hawajui kama watu wanacheza, ujue Mapunda.
Imepoa kabisa. Yani kabisa. Umeona, ukiangalia Toyota Cup ambao walikwenda Young Africans, mbali ya kwamba walicheza na Augsburg ya pale nchini Ujerumani, lakini pia wanakwenda kucheza mchezo wa mwisho Wa dhidi ya Kaizer Chiefs, uwanja ulijaa kama vile wanakwenda kucheza mchuano wa CAF. Unaona kabisa kwamba mvuto ulikuwa mkubwa. Young Africans wanakwenda kuchukua kombe kwa idadi kubwa ya mabao, lakini unaona kabisa mvuto ulikuwa mkubwa sana. Toyota Cup iliweza kujitangaza kwa kiwango kikubwa sana.
Very
Nenda kwa Rayon Sports, msimu uliomalizika, Young Africans walipokwenda nchini Rwanda, walipocheza na Rayon Sports siku yao maalumu ya kuweza kujitambulisha, unaona kabisa kwamba hata wao wenyewe pia waliweza kupata mileage kubwa sana. Umeona vizuri hapo, walipata mileage kubwa sana Rayon Sport. Kwa sababu gani? Young Africans imeweza kujitanabaisha kuwa timu
yenye mvuto na timu ambayo hatari kweli kweli.
wa kibiashara
Tunakubaliana Kadege Chauya, Yanga ni bidhaa adimu sokoni. Young Africans sasa hivi watu wanaijadili. Young Africans wamefanya mashindano yaonekane ya kawaida. Wana Yanga hii, Yanga hii.
Sisi tulivyokuwa tukisema watu walikuwa wanachukulia masiara.
Ndio.
Tulikuwa tukisema kwamba jamani, Yanga kubwa. Yanga ndio timu ambayo ni mashabiki wengi wanachama wengi.
kabisa,
Yanga imetapakaa dunia nzima, watu walikuwa hatuelewi. Sasa wamekiona. Na mimi nashindwa kumuelewa rais wa Rwanda Bwana Kagame. Yaani Yanga haikushiriki mara mbili mara tatu. Ameona mashindano yanavyokuwa. Yaani hayana mvuto. Hakuna anayejua kwamba kuna mashindano katika dunia hii. Kwa hiyo ilikuwa atumie nguvu yoyote ya ushawishi, kama fedha, kama maombi, chochote kile kuishawishi Yanga iwepo kwenye mashindano.
Ndio.
Sasa umeona mashindano wanacheza kama hali hata Toto Cup hapo Tandika inakuwa na watu. Yaani afadhali ukaangalie Salamba Cup kule Chamazi, utakuta watu wengi kuliko Kagame Cup. Kwa hiyo mashindano hakuna mvuto, hakuna cha nini, na ukiangalia na Simba yenyewe usajili waliofanya ndio kabisa timu imecheza dakika 90 inaondoka bila goli. Wamemleta mtoto anaitwa Dumbia. Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Yaani wamepigwa. Yaani umeona hata control yake ile. Chumba na sable. Mpira ukija sio semeje sio. Yaani hamna kitu. Kwa hiyo kwanza imetoka mvuto. Wachezaji waliokwenda kule ni wachezaji wadogo tupu. Ikianza na Simba yenyewe ni timu ndogo. Na timu zingine zile hazijulikani hapa duniani. Basi Yanga sababu haipo, mashindano hakuna.
Mimi nataka unipe experience kidogo Kadege Chauya. Yanga kwenye maeneo gani walitisha zaidi? Yaani Yanga kwenye maeneo gani wameacha historia kusema kweli hii ni timu ya content, hii ni timu ya mfano, ndio timu pendwa, timu ambayo inazungumzika, ikifanya baya inasemwa, ikifanya zuri inasemwa. Ni matukio yapi ambayo unayakumbuka Chauya Kadege?
Tuanze na Dodoma Jiji. Yanga ilipofungwa Dodoma Jiji hapa Tanzania nzima na duniani kwa ujumla. Nikwambia sisi kwa mama yangu mzazi nyinyi muamini. Yaani kilichotokea Ila nyinyi mfuatilie, tunakwambia watu walilazwa Muhimbili, watu walilazwa Temeke.
Kila mtu alielewa Yanga imefungwa. Mpaka wanajiuliza Kufungwa ni ajabu jamani.
Kina mama na kina baba. Yaani Yanga kufungwa ni kosa kubwa.
Na ikawa story.
Kama paka kula chakula chako ambacho umeandaa yule baadaye. Kosa kubwa.
Hatari hiyo. Una njaa umetenga chakula, mboga ndio hiyo hiyo.
Bwana.
Paka anapita nayo.
Kapitia.
Ugali wenyewe huna amani nao tena.
Ndio Yanga na Dodoma Jiji. Mimi mwenyewe nilichanganyikiwa, niliumwa kweli kweli. Yaani nilivurugwa. Na sio mimi tu.
Sawa, tukio la pili.
Nilipokuja kupata nafuu, simu zinatembea, jamaa imekuaje, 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 maswali kibao.
Tukio la pili.
Tukio la pili, Yanga ilipokuja kufungwa na Simba pale kwenye kombe la Ndoto Cup Zanzibar, wakachukua kombe. Siku ile dunia ilikuwa sijui nisikwambieje. Yaani wanasema afadhali, yani sijui ingekuwaje sijui. Watu walivurugwa.
Yaani hadi Namkumbusha mzee Kadege baada ya Yanga kupoteza lile kombe la Muungano kule Zanzibar, hadi nyimbo iliimbwa. Hadi nyimbo iliimbwa mate mtu mzima, yani hadi nyimbo ilitungwa. Kwa kile ambacho
Simba kapata mimba mate mji mzima, Simba kapata mimba mate mji mzima, Simba kapata mimba mate, yani ni vurugu nakwambia. Na ilikuwa yani shangwe yake walishangilia siku hiyo, walifurahi.
Ndio.
Yani Simba akimfunga Yanga inakuwa kama ndio sikukuu haijawahi kutokea sikukuu yao. Lakini Yanga akimfunga Simba ni kitu cha kawaida. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa na ina mashabiki wengi. Na mfano mnauona Rwanda hapo. Yaani tusitumie takwimu sio za kufikiria sana, tutumie sio mpaka usome sana uwe na degree 3 4. Unaona tu mashindano.
Bwana, hivi vikao tulimcheza Julio hapo wakati tunaanza.
Ndio.
Ili kutazama namna ambavyo vikao vinazungumzwa kweli watu wanaotaka ubingwa. Wazee wa Yanga wanalifahamu hili kwamba Yanga wanatakiwa porwe ubingwa kwa njia yoyote ile. Yaani kwa namna yoyote wanakuambia kina Julio, lazima Yanga apokonywe ubingwa. Hivi vikao vinavyoonekana. Lakini taarifa zinaeleza viko vikao vingi pia vya siri juu ya kuhakikisha kwamba Young Africans wanamaliziwa utawala wao. Lakini sasa cha kushangaza, Young Africans wanakuletea water prayer. Yaani nyinyi mnapanga kuwamaliza na wao wanawaletea prayer.
water
Kadege Chauya.
Bwana.
Vikao vingi vya kushusha Young Africa.
Nakwambia sio kile cha Julio tu.
Yaani watu wamekiona kile kwa sababu kimerushwa kwenye clip. Vikao kuanza leo. Yaani siku ile tu helicopter inahangaika. Ililete kombe KMC ipeleke kule Jisamulo. Likatoa Jisamulo. Siku ile usiku wake vikao vimeanza.
Ndio.
Sisi habari tunazo.
Wakati ni mko Jisamulo.
Wanalia mfululizo mara tano mfululizo.
Wakati ni mko Jisamulo.
Jisamulo tunasubiri kombe letu.
Jisamulo
wanahangaika. Kwa nini niliwashangaa? Ilikuwa inahangaika na nini? Ilikuwa mpira hujaanza tu atue pale.
Ndio.
Yaani kweli JKT kwa mzuia Yanga kuchukua kombe. Ah, jamani acheni basi yala hayo. Yanga hii ya kina Pacome. Ya Diarra golini. Injinia yuko pale. Viongozi wote wako pale. Leo hii kombe liende kule sijui achukue Simba kule. Nitakushangaa mimi. Mimi nakwambia Cisco. Masife Mtume nakwambia hivi, kama ingetokea Simba angechukua kombe, sisi wengine sisi duniani hatupo. Mama yangu mzazi mimi nakwambia. Tukishangaa kwanza inakuwa kwaje? Yaani afadhali uondoke hapa duniani kuliko Simba kuchukua kombe lile. Wewe angalia wamechukua kombe la CRDB tu, mavi mji mzima, mate mji mzima, mikojo mji mzima, vurugu Jangwani. Wewe utaachia tu wachukue kombe hao. Kwa hiyo vikao vyote nimevigundua.
Na ile ndio imewashtua ile.
Sisi wazee wa Yanga tulikaa kikao, nikiwepo mimi mzee Kadege, kina mzee Mpaka, kina mzee Kishoro. Bwana we. Tumekaa kikao sisi kujua kwamba hawa wanataka kombe hili safari tusichukue, wachukue wao. Ndio maana vikao vimeanza. Sasa kina Julio wametoa siri. Na hata bila kutoa siri tulishagundua. Kwa sisi tumeanza vikao kabla ya wao kwamba tunataka tuchukue mfululizo, sio mara tano.
Okay.
Yaani wataendelea kukaa vikao ambavyo havina kazi. Sisi tutaendelea kuchukua tu, kuchukua tu, kuchukua mpaka la kila bingwa tunalileta hapa.
Steven Mapudo Garicha.
Naam.
Mambo yako vipi? Tumalizie kwako kwa haraka haraka.
Yeah, of course ni kwamba mbali ya mambo mengi ambayo yanaendelea nje ya uwanja, Simba huwezi kuiondolea heshima yake kwamba ni title contender katika nchi hii.
Yes.
Ni timu ambayo inaleta upinzani mkubwa dhidi ya Young Africans na wamekaa pembeni kwa miaka 5 pasipo kubeba ubingwa wa NBC Premier League, na toka kombe hili liitwe NBC Premier League Simba hajawahi kulibeba kombe hili, na ndio maana kumekuwa na minong'ono mingi kwamba Chama toka afike Tanzania hajawahi kubeba ubingwa wa NBC toka akiwa Simba, zaidi zaidi alibeba akiwa Young Africans. Maanake ni kwamba hajawahi kulichukua kombe hili, na hata ukiangalia CRDB toka libadilishwe kuwa CRDB ndo amelibeba mara moja. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ili kuweza kuweka makali na ushindani mkubwa kati ya Simba Yanga, lazima kuwe na mabadilishano ya kuweza kubeba kombe hili. Kwa hiyo obviously, mbali ya vikao vinavyofanyika, mbali ya kauli ambayo tumezisikia kwa kocha Julio ambaye ni shabiki kindakindaki lakini mchezaji mwandamizi wa Simba, lazima kutakuwa na mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba msimu huu basi iweze kuwa ni kitu ambacho kinakwenda kuwa utofauti, kwamba Yanga asiwe bingwa tena na tafsiri yake awe Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba Simba wanakwenda kupambania hili, na naamini hata Young Africans wenyewe pia wanahitaji kuandika rekodi ambayo inawezekana haijawekwa kwa miaka mingi. Toka ingie karne hii ya 21 hakuna timu ambayo iliwahi kubeba ubingwa mara 5 mfululizo, kwa maana ya kwamba kuanzia mwaka 2000 mpaka tulipo hivi sasa hakuna timu ambayo imekubeba mara 5 mfululizo. Ukiangalia ni karne ya 20 ambayo iliwahi kutokea, Simba aliwahi kubeba, Yanga aliwahi kubeba. Baada ya hapo karne ya 21 hakuna ambaye amewahi kufanya hivyo, amekuja kufanya Young Africans. Na ili aweze kuivunja rekodi yake mwenyewe inatakiwa pia abebe mara ya 6. Sasa ukija kubeba mara ya 6, maana yake ni kwamba unakwenda kuweka mlima mkubwa kwa mpinzani wako kuja kuivunja hiyo rekodi, na Simba hatakuwa tayari kuonyesha kwamba apewe mlima mrefu zaidi wa kuweza kubeba. Kumbuka Young Africans ameongeza makombe mara 32 kama sikosei mpaka hivi sasa. Simba akiwa mara 22, makombe 10 zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba Simba aweze kufikia rekodi ya Yanga inabidi abebe mara 10 ili aweze kufikia rekodi yake. Lakini pia mara 10 hiyo maana yake kwamba abebe mfululizo. Na hapa katikati kama akibeba afu akastop Yanga akabeba, maana yake anazidi kuongeza gap mbele ya safari. Kwa hiyo ni mchuano ambao sio mwepesi, na naamini kwa Young Africans pia wao wenyewe naamini bado hawajachukulia poa katika hilo, naamini nao pia watakuwa katika vikao vyao. Na kama tulivyomsikia hapa mzee Kadege yeye na wazee wenzake, nafikiri mzee Mpili naye pia atakuwa anahusika kwenye hivi vikao, kwamba mtu akileta ubishi atageuzwa, atafungwa pipi.
Mfungwa pipi.
Nafikiri kwamba pia wazee wa Yanga nao pia hawako nyuma. Ipo siku pia tutapata na wenyewe pia vikao vyao vya ndani nini kinasema. Tumepata upande wa Simba, tumesikia kitu ambacho wanakubaliana kwamba afe kipa afe beki, iwe isiwe 2026 2027 Simba aweze kuwa bingwa. Je, Young Africans na wao pia kauli hii wanaipokeaje na nini ambacho watakwenda kukifanya katika msimu ukianza 2026 2027, Bwana Cisco?
Haya, hivyo ndivyo ambavyo nimekupata vizuri Steven Mapunda Garincha, lakini pamoja naye Kadege Masa Shibo Bomashi Domo, jumba la maneno. Mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine kwenye kipindi kinachofuata. Isitoshe kusema wailalika
Masalam.